Akisimulia tukio hilo, ndugu wa marehemu amesema baada ya viongozi kufika eneo la tukio, walimwona Justina akiwa ametapakaa damu mwilini iliyotokana na majeraha na kisha kuona mwili wa babake mdogo ukiwa umening'inia juu ya mbao za dari.
Nikafika tu nikachungulia, naangalia damu. Nasukuma mlango, mlango hausukumiki. Naita mama mdogo, mama mdogo haitiki. Naita baba mdogo, baba mdogo haitiki. Nikasema hapa cha kufanya hapa hamna mtu. Nikakimbia mpaka kwa balozi. Balozi nilikuwa namfahamu. Nimekimbia kwa balozi, nikafika nikamuelezea. Balozi tumekuja naye.
Sasa tuliposukuma ule mlango tukakumbana na damu pale mlangoni, zilikuwa zimetupa hofu. Sasa tunatazama upande wa chumbani, mlango ambao ulikuwa umeegeshwa kidogo, tukaona damu ni nyingi sana. Baadaye tukaona mkono unainuka pale kitandani, tukaona kwamba kuna mtu, tukamwendea pale. Tulipomwendea tukaona ni mwenyeji ambaye ni mama wa familia. Basi tulipomuita hakutamka, ila akainua mkono. Alivyoinua mkono akatuonyesha na jeraha shingoni.
Inadaiwa kuwa aliyetekeleza mauaji hayo ni Martine John ambaye kwa sasa ni marehemu, ambaye alijinyonga kwa kutumia nguo muda mfupi baada ya kumshambulia mkewe na kitu chenye ncha kali.
Tumeona na kujirisha kuwa baba marehemu Martine ndiye amefanya jambo hilo, kwa sababu hata mikono yake ile baada ya kuwa amemjeruhi mama alianza kuzifuta damu ndani ya nyumba na tayari mwenyewe akawa amejaa damu. Nafikiri baada ya kuwa ameona sasa hali ya mke ni mbaya, ndiye akachukua jukumu la kujitundika.
Walishawahi kugombana, wakawa wamekuja nyumbani, nikamuita mkwelima akaja, nikawasuluhisha, wakasema yameisha, wakarudi nyumbani. Sasa ndio kufikia jana muda wa saa 4 napigiwa simu kwamba binti yako amechoma kisu na mkono wako amechinyonga.
Majeruhi wa tukio hilo amelazwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita akiendelea na matibabu.
Haya majeraha yanaonyesha kwamba yalikuwa ni kitu ambacho kilikuwa na ncha kali, ambayo mojawapo ilikuwa ni jeraha kubwa ambayo ilipata kwenye eneo la shingoni, ambayo ilikuwa imekata sehemu fulani ya koromeo. Lakini mpaka sasa majeruhi anaendelea vizuri baada ya kupata matibabu ndani ya hospitali. Kwa hiyo yupo kwenye wodi ya kina mama ya wanawake, upasuaji, akiwa anaendelea na matibabu.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Adam Maro amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema chanzo ni wivu wa mapenzi, kwani marehemu alianza kumgombeza mkewe huku akimtuhumu kumsaliti kimapenzi. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.